Sana kwa Mwenyezi Mungu kuendelea kutoa hii elimu. Lakini tukiwa tunatoa haya mafunzo ya elimu usalama barabarani, tukiwa na wahitimu, tuhakikishie ndugu mgeni rasmi, hawa wanapowaona nao pia ni bodaboda, ndio ni watumishi, lakini wanatumia pikipiki. Na hata ulipofika hapa umekuta kuna pikipiki nyingi sana kwa nje, lakini walipokuwa wakitumia pikipiki hawalikuwa havai helmet. Chuo cha MJ ukiangalia hapo nje, kila pikipiki na helmet, kimeweza kutoa elimu. Lakini nikuombe kwamba niendelee kuomba Afande uendelee kushirikiana na sisi kuhakikisha hata sehemu nyingine ambao hawajapata waweze kupata elimu, na kuhakikishia chuo cha MJ kinatoa elimu, na ndio maana leo hii wewe mwenyewe ni shahidi, hawa watu kuvaa helmet walikuwa wanahitaji elimu, si nguvu. Chuo cha MJ kimekuja kutoa elimu juu ya faida ya helmet, na ndio maana ukiangalia kwa nje kila pikipiki utakuta ina helmet. Lakini pia kwa kuongeza juu ya helmet, ndugu mgeni rasmi, kweli kuna wengine hapa hata mkopo wa pikipiki hawajamaliza, maana pikipiki nyingi ni za mikopo. Kuna watu wako hapa wanafanya biashara ya pikipiki wakilipa kidogo kidogo. Sasa mimi ningekuomba ndugu mgeni rasmi, leo tamke neno juu ya helmet. Lakini pia niendelee kukuomba mgeni rasmi, tulipokuwa tukiendelea kutoa mafunzo, hawa watumishi wakawa wanatuambia kwamba pia wana changamoto mashuleni kwao, hasa kwa watoto wadogo. Ndiyo Afande DTO anajitahidi kutuma askari wake kutoa elimu kwa wanafunzi, lakini kwa kuongeza akasema basi tunaomba watu waongeze juhudi, angalau kila baada ya muda fulani askari wetu wawe wanapita wanatoa elimu kwa wanafunzi wetu, lakini pia hata kwa walimu pia waendelee kukumbusha, isionekane tu chuo MJ kilivyofundisha kimemaliza. Basi tukuombe ndugu mgeni rasmi, kuna wakati fulani Afande DTO anapotuma kikosi chake mashuleni, basi usisite, tukuombe sana. Tunaamini watumiaji barabara ni sisi sote, lakini watoto wadogo wakipata elimu tunaamini ni mabalozi wazuri kuliko mtu mzima. Tukuombe sana hilo mgeni rasmi, kwamba hiki cheti ambacho wamekipata kutoka chuo cha MJ cha udereva na walimu waliotoa elimu ni mahiri sana, uwape hata muda wa miezi mitatu huku wakihangaikia leseni, maana hali ya uchumi wenyewe wanaijua. Kwa cheti hiki watumie ndani ya miezi mitatu wakisubiri kupata fedha ya leseni. Tunaamini jibu tutaipata leo leo. Tunaamini ndio wametuwakilisha, lakini tunaamini lakini bado wao wakasisitiza kwamba utamwamuru kamanda wako kama watakuwa ndani ya miezi mitatu hawajapata leseni, basi inapotokea mtu barabarani hana leseni asipigwe faini, apeleke tu mahakamani. Makusudi makusudi, dereva kuvunja sheria kutoka mahakamani ni makusudi, ndio madhumuni yetu ni kuhakikisha Kyela kwa afande DTO naye kila ajali ni mwisho. Lakini kitu kingine ambacho hawa wahitimu walimu wetu walikuwa wakitoa mafunzo wakishirikiana na afande DTO kuhakikisha anapita kwenye darasa, waliomba kwenye kitengo cha leseni kwamba wilaya ya Kyela ni kubwa, ni kubwa sana, na kwa takwimu ambao sisi kama ni mkurugenzi wa chuo nikiangalia takwimu ambazo nakuwa naletewa, tukiangalia wilaya ambao wanasoma ni wilaya ya Kyela, wilaya ambayo vyombo vya moto viko katika mkoa wa Mbeya ni wilaya ya Kyela. Tukuombe kwa ridhaa yako, kwa heshima yako, uweze kuona kwamba hii leseni mtu asifate Mbeya. Hao wote wanahitaji kuwa na leseni, lakini wanapiga hesabu ya kufuata leseni Mbeya, gharama zinakuwa ni kubwa tukilinganisha na uchumi ambao wananchi wako tunao. Tunakuomba, TRA iko hapa, Afande DTO yuko hapa, ana askari wako hapa, Hawa watu watahiniwe hapa hapa, wapate leseni hapa hapa Kyela, wapate leseni hapa hapa Kyela, wasiende Mbeya. Tunaamini mgeni rasmi ni msikivu, tunaamini anaweza kateta hapa tukapata majibu kwamba kituo cha leseni kitakuwa hapa Kyela na kitaanza lini. Kwa kweli bodaboda, ndio maana ukiona saizi baadhi ya bodaboda wanavaa suruali Kyela, Father naye pia amechangia. Father, tunakushukuru sana. Lakini pia nipende sana kumshukuru mwenyekiti wa usalama barabarani, kwa kweli katika ushirikiano. Ile siku wakati tunafunga mafunzo na hapo pia alikuwepo, aliweza kutoa ushirikiano sana kwamba bodaboda wahakikishe wanasoma, lakini tunaona kwamba bodaboda wameanza nao kusoma. Hii sio kwa muhimu, niwaombe waandishi wa habari ambao mko hapa, tunawashukuru sana. Mnapokuwa kwenye mialiko mingine ya vikao vyenu, kama nyinyi waandishi wa habari muweze kugusia, hasa mnapokuwa na wanasiasa, muweze kugusia kwamba Kyela badala ya t-shirt na kofia sasa tunahitaji helmet. Waandishi wa habari kama mko hapa, muambieni kwamba sasa tunahitaji helmet badala ya nini? Badala ya t-shirt. Lakini pia tunahitaji chest cover, hata ikiwa katika rangi ya chama chako. Sisi kama bodaboda, sisi kama watumiaji wa barabara tutafanyaje? Tutavaa. Basi kwa kusema hayo, niweze kumshukuru sana mgeni rasmi, niweze kumkaribisha kamanda wa kikosi cha usalama barabarani ambaye ni afande DTO, kama kuna neno kwa wahitimu hawa aweze kuzungumza. Karibu afande DTO. Asante.
Awi makusudi makusudi pambana na ajali za usalama barabarani. Hatua ya kwanza kabisa ni utoaji wa elimu kwa makundi yote ya watumia barabara. Muda kidogo utakuwa nenda kwa miguu. Kwa hatua kwanza tunatoa elimu. Elimu ni pamoja na kuzuia mafunzo ya udereva. Kwa ni imani yangu kuwa baada ya kuhitimu mtazingatia sheria, kanuni na miongozo ya salama barabarani. Hatua ya pili ndio nasema tunakuwa na operations. Operations zinalenga wale ambao sasa hataki kutii sheria. Sasa tunasema utii wa sheria bila shuruti. Sport tunakulazimisha sisi kama law enforcers. Tunategemea kwamba nyie mtakuwa mabalozi wazuri, mtawakilisha na kuwa madereva wazuri. Tusiwe madereva kenge. Tuwe madereva gani? Kinyonga. Dereva kinyonga na sifa nzuri sana. Nisiwe mwongeaji, sasa mheshimiwa mgeni rasmi yupo. Mimi machache ni hayo, niwapongeze sana, asanteni sana.
Driving School, ndugu DTO, ndugu mkuu wa shule au mwalimu mkuu wa shule Kyela, ndugu Father na wahitimu wote, makusudi makusudi. Kwa namna pekee sana, kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kunipa nafasi hii kuja hapa kumwakilisha leo. Aliona inapendeza mimi nije nimwakilishe, hivyo namshukuru sana. Kuona kwamba Kyela basi wanatakiwa kupata nafasi hii ya elimu hii adimu. Mimi naita elimu adimu kwa sababu ni elimu ambayo kila mwananchi anatakiwa kuipata, si tu dereva, lakini kila mwananchi anatakiwa kuipata elimu hii. Ni muhimu sana, na ndio maana nasema ni elimu adimu sana. Lakini pia natoa shukrani kubwa sana kwa DTO kwa jitihada zako kubwa. Naona pongezi nyingi sana zimekuangukia. Hii si kwa sababu yoyote, lakini kwa sababu umejitoa na inaonekana kazi yako. Unapofanya kazi basi kazi inaonekana na watu ndio wanatakiwa kukupongeza na kuona kile unachokifanya. Naomba sana uendelee kujitoa hivyo na kufanya kazi hii kubwa.
Kuhakikisha basi usalama barabarani unaendelea kuwepo ili basi tuweze kupunguza ajali ambazo zinaua nguvu kazi kubwa sana ya taifa. Hivyo una jukumu kubwa sana la kuendelea kuelimisha, lakini kusaidiana na wadau kama hawa ili basi kutoa elimu hii kwa kila mtu. Naamini itaenda kutusaidia sana kama wilaya yetu ya Kyela kupunguza ajali mbalimbali barabarani, lakini kuwa mabalozi kwa wananchi wote na jamii inayotuzunguka kwamba tunatakiwa kupata elimu hii. Tunaweza kuwa tunapata wengi wetu wanaendesha vyombo vya moto tukiwa na elimu zetu za mtaani. Nimefundishwa na rafiki yangu mtaani, basi kwa sababu naweza nikashika usukani, naweza nikaenda mbele, naweza nikashika drive nikaenda, naweza nikaweka gia, basi mimi naweza nikaendesha. Lakini barabara inazungumza. Barabara inazungumza. Inazungumza na nani? Inazungumza na dereva. Sasa inazungumza vipi? Inazungumza pale unapojua sheria za barabarani na alama zote za barabarani. Kuna maombi mbalimbali ambayo yametolewa na mkuu wa chuo kwa namna ya pekee sana, kwa sababu namwakilisha mkuu, ni kuombe sana maombi haya nitapeleka sehemu husika na yatajadiliwa, na baada ya kuwa yamejadiliwa basi taarifa zitatoka. Naamini wanafunzi hawa, mwalimu, wanaweza kuwa na grupu la pamoja. Naamini hivyo. Hivyo kama wana grupu la pamoja, maana yake wanaendelea kuwasiliana, lakini pia wanaendelea kupashana habari mbalimbali zinazohusiana na usalama barabarani na mambo mbalimbali. Basi magrupu hayo tuyatumie vyema. Kwa hiyo nitaenda kuwakilisha sehemu husika kwa mkuu, basi waweze kujadili, kwa sababu mambo haya yote yanahitaji basi majadiliano. Yanahitaji majadiliano na vyombo mbalimbali, si tu kwamba kwa sababu ni mkuu wa wilaya anaweza akatoa maamuzi peke yake, ana kamati yake yote ya usalama, basi hiyo anatakiwa kukaa nayo kuweza kuzungumza, na mwisho wa siku atatoa majibu yaliyo bora. Naamini kila kitu kitaenda vile ambavyo kinatakiwa. Lakini moja hapa lilizungumzwa kwa la DTO kutoa elimu kwa wanafunzi. Naomba sana hili ulichukue. Najua una majukumu mengi, lakini linafaa sana kufanyiwa kazi. Linafaa sana. Wanafunzi ndio wanaanza kule, ndio sehemu chanzo kikubwa cha wao kuanza kuelimika au kupata elimu hii. Wengine tunakuja kusikia hii elimu ya usalama barabarani tumeshafika mavyuoni huko ndo naanza kusikia, au pale utakapo sasa nataka sasa nipate usafiri ndo nitapata hii elimu. Lakini kule shuleni kule ndo sehemu husika sana wanatakiwa kuanza kupata elimu hii, basi ili waweze kuepusha ajali mbalimbali. Naamini hapa kuna wadau wengi wa shuleni huko wanaweza wakawa pamoja nasi basi kutoa nafasi hizo, basi ili elimu hiyo iweze kutolewa kwa namna ya pekee sana. Kwa kumalizia, mimi niseme asanteni sana kwa kunikaribisha au kumkaribisha mkuu, na anawapongeza sana kuwepo hapa. Hivi hapa saizi alikuwa amenipigia simu, nikamwambia nipo kwenye kikao hiki au kwenye mahafali haya, akasema basi niwasalimie sana. Alitamani sana awepo hapa waone wote, lakini anawapongeza sana. Lakini tu ananiambia atajisikia vibaya sana, ametoa cheti yeye, alafu baadaye anakuja kusikia DTO umemkamata yuko kule amevunja sheria, alafu cheti kilitolewa na mkuu wa wilaya, kidogo atajisikia vibaya sana. Hivyo anawasihi sana basi kila ambacho tumekisoma darasani basi tuweze kukifanyia kazi na basi tuweze kuepusha ajali. Naamini kabisa sote hapa tutaenda kuzuia ajali barabarani na basi barabara zote za wilaya yetu ya Kyela zitakuwa salama. Naamini kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi, na naamini tukifanya hivyo, ikitokea hivyo, itabidi DTO basi tufanye sherehe kubwa sana ya kujipongeza kwamba tulichokisoma basi kimefanya kazi vizuri sana.
Asanteni sana na